Sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu biduni ikhtiyari minna. Hakuna mtu aliochagua hapa aumbwe wala akapeleka barua kwa Allah. Tumejikuta tu sisi tupo hapa, ametuleta Mwenyezi Mungu. Na utaona ajabu sana, Mwenyezi Mungu hakutuumba hapa kwa kuwa anatuhitajia, yaani anatutaka sana. Labda lau tungekuwa hatupo ingetokea kasoro na nafsi, la, ametuumba mwenyewe kwa hiari yake, tumekuta tupo hapa. Sasa tunamshukuru kwa sababu hilo ni jambo jema, na ni jambo jema kwa sababu hapa tuko kwenye dunia ya Mungu katuweka. Tukihiarishwa hapa saizi tuendelee kuishi hapa hapa au Mungu atuondoe mara moja usiku huu tufilie mbali tena, na pia wenyewe mtachagua nini? Kuondoka na kubaki kwenu hasa mtachagua nini? Si mnatakiwa kushukuru Mungu akuleteni mahala mnapotaka kubaki, yaani sehemu mnapenda kukaa na kubakia ndio kukuwekeni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mshukuruni. Na kusema kweli, hata msingeumbwa, yaani tungekuwa sisi hatupo hapa, usingeharibika kitu, kwa sababu watu wengi hawajazaliwa mpaka leo na mambo ya Allah yanaendelea. La pili ni kushukuru kwa sababu kuumbwa kwenyewe tukafanywa kuwa watu. Mwenyezi Mungu katujalia sisi ni wanadamu. Neema kubwa kuwa mwanadamu, walaqad karramna bani Adam. Sisi ni viumbe tuliokirimiwa, tuna karamu. Kwani Mwenyezi Mungu angeamua mmoja wetu hapa au baadhi yetu wakawa si watu, wakawa ni paka tu wanaokaa pale Temeke hospitali na wao sasa hivi kungeharibika nini? Ingekuwa sasa hivi tuko hapa tunasoma maulidi ya Bwana Mtume Muhammad, na yeye mwenzetu yule ni paka pale Temeke na hakuna tatizo. Sasa mpaka muda huu mimi najua paka wako mtaani au hawako. Sisi tumeharibikiwa kichwa. Angetaka Allah akujalia ni mende kwa mfano, unakaa chooni kule, kungeharibika kitu pale. Sasa hivi kuna mende vyooni, kuna jambo limepungua. Kwa hiyo tunashukuru pia kufanywa watu. Lazima tushukuru kuwa wanadamu. Sasa tunaendelea kushukuru baada ya kuumbwa bila hiari yetu na tukafanywa ni watu, halafu Mwenyezi Mungu akatufanya sasa tukawa Waislamu. Tunashukuru bi ni'mati Islam. Neema kubwa sana ni kuwa Waislamu. Kinyume cha Uislamu ni ukafiri. Viwili tu, al-Islamu wal-kufru. Hakuna la tatu. La tatu katikati hapa linaitwa nifaq. Na nifaqi ndiyo jambo baya kuliko ile kufuru yenyewe. Sasa si hapa akatufanya ni Waislamu. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa nini kushukuru? Ukiwa kafiri utakwenda motoni. Mwenyezi Mungu anasema fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati uiddat waquduha an-nas wal hijara uiddat liman lilkafirin. Allahu hayya an-nara li ahli al-kufri. Mwenyezi Mungu kautayarisha moto kwa makafiri. Sasa ukiona wewe Muislamu umshukuru Mwenyezi Mungu. Kakuumba Mungu na akapenda usende motoni. Inshallah asitutie motoni.